Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Karibu katika AmkanaBBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar-Es-Salaam.
Nami ni Roncliff Odit nikiwa hapa mjini Kampala, Uganda, kuendelea kukuletea yale yote yanayojiri taifa hili likielekea katika uchaguzi mkuu hapo kesho.
Katika AmkanaBBC asubuhi hii,
Rais wa Marekani DonaldTrump atetea hotuba yake ya wiki iliyopita dhidi ya wafuasi wake akidai ilikuwa sahihi kabisa.
If you read my speech, and many people have done it, and I've seen it both in the papers, it's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate.
Rais Yoweri Museveni athibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mtandao wa Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo.
If you want to take sides against the NRM.
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda.
So when I heard about that, I told our people to go and say, please,
Serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mengine.
don't Facebook and those groups did not respond here. And I'm sure the government has closed the social media.
Nayo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yadhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Nam Regina, habari kuu asubuhi ya leo. Rais Trump ametupilia mbali hatua za kumshtaki kwa kuchochea shambulio baya lililofanyika katika majengo ya bunge wiki iliyopita kama uwindaji wa kisiasa. Akiongea kwenye ziara yake kwenye mpaka wa Mexico, amesema pia hakuna hatari yoyote kwamba utawala wake utamwondoa kabla ya Joe Biden kuchukua wadhifa wa urais wiki ijayo. Bunge la Marekani linajadili azimio rasmi la kumtaka makamu wa rais Mike Pence kumtangaza DonaldTrump kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais. Mbunge na mwanachama wa Democrat Mary Gay Scanlon ameelezea ni kwa nini anaunga hilo mkono.
This president remains a clear and present danger to the country so long as he continues to serve.
Rais huyu bado ni dhahiri kuwa ni wa nchi maadam anaendelea kuwa madarakani.
The reality is that we all, even the most loyal political supporters, know that this president is unfit for office.
Ukweli ni kwamba sisi sote, hata wafuasi wake wale waaminifu wa kisiasa, tunajua kwamba rais huyu hafai kushikilia wadhifa. Rais mwingine yeyote angekuwa amejiuzulu baada ya kuona matokeo ya vurugu za siku ya Jumatano.
Any other president would then character would have resigned after seeing the bloody consequences of the actions on Wednesday.
Amesema kuwa ikiwa rais anaweza kukataa kukubali mapenzi ya wapiga kura kisha kuchochea vurugu na kutaka kusalia madarakani bila adhabu, basi demokrasia ya Marekani itakuwa imepotea.
Wednesday's bloody attack proved that this administration is an imminent and continuing danger to our country, even in the waning days of this presidency.
Shambulio la umwagaji damu la Jumatano lilithibitisha kuwa utawala huu ni hatari kwa nchi yetu, hata katika siku za mwisho za urais huu. Ninaumia sana kwa sababu ya nchi yetu, lakini nimeamua zaidi kupigania kulinda demokrasia yetu.
I'm heartbroken for our country, but more determined than ever to fight to preserve our democracy.
Natoa wito kwa makamu wa rais Pence na baraza la mawaziri kufanya jambo sahihi.
I call on Vice President to do the right thing.
Watafiti nchini Brazil wanasema chanjo ya China ya CoronaVac ambayo inajaribiwa huko Sao Paulo ni zaidi ya asilimia 50 tu na haitoshi hata kuidhinishwa kisheria. Matokeo haya yanavunja moyo Brazil, kwani chanjo hiyo kutoka China ni moja kati ya mbili tu ambazo serikali imepanga kutumia. Brazil ni mojawapo ya mataifa yaliyoathirika vibaya zaidi ulimwenguni kutokana na virusi vya korona. Na tukisalia nchini humo humo Brazil, Rais Jair Bolsonaro amewataka wafuasi wake kubadili programu ya mitandao ya kijamii na kutumia ile ya Telegram. Bwana Bolsonaro ambaye ni mshirika wa karibu wa Rais DonaldTrump ametoa ombi hilo baada ya Twitter, Facebook na majukwaa mengine kadhaa ya kijamii kufunga kurasa za DonaldTrump. Hii ni BBC.
Habari za ulimwengu zimesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza AmkanaBBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Radio Karamoja. Nchini Tanzania, Radio 5, Radio 1 na CGFM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Muda mfupi ujao utaungana na mwenzangu Roncliff Odit akiwa Kampala nchini Uganda kutuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao unafanyika kesho panapo majaliwa. Kwa kuanzia, rais wa Marekani DonaldTrump amesema hotuba yake aliyoitoa wiki iliyopita akiwahimiza wafuasi wake kuandamana kwenye bunge la Congress ilikuwa hotuba sahihi kabisa. Hotuba hiyo ya rais Trump inaelezwa ilichagiza pakubwa ghasia zilizotokea katika bunge la Marekani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Baada ya kimya cha muda mfupi, hatimaye rais wa Marekani DonaldTrump ameibuka mbele ya vyombo vya habari na kusema maandalizi yanayofanywa ya kumshtaki katika bunge la taifa hilo ni mwendelezo wa mambo yasiyo na tija na inatia hasira kubwa.
Baraza la Wawakilishi linajiandaa kuzingatia hoja yake ambayo inamtaka Trump aondolewe ofisini kwa kuwa aliwachocheza wafuasi wake kuvamia zilizopo ofisi za bunge. Rais Trump alipoulizwa ikiwa aliwashawishi kwa namna yoyote wafuasi wake kufanya ghasia kupitia hotuba yake, kwanza alisema hakuunga mkono vurugu hizo, lakini hakuna sababu ya kumlaumu kwa kile kilichotokea.
If you read my speech, and many people have done it, and I've seen it both in the papers and in the media, on television.
Ikiwa unasoma hotuba yangu, na watu wengi wamefanya hivyo, nimeiona kwenye majarida na kwenye vyombo vya habari na kwenye runinga imechambuliwa.
It's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate.
Watu wanadhani kuwa kile nilichokisema nilikuwa sahihi kabisa.
Katika hotuba yake huko Texas, DonaldTrump amesema hana wasiwasi juu ya kuondolewa kwake ofisini kupitia kutumia kipengele cha 25 cha katiba ya Marekani, lakini kitendo hicho kitamrudia na kumtesa Biden na utawala wake. Bunge la Congress linatarajiwa kujadili azimio rasmi leo hii kumtaka makamu wa rais Mike Pence atumie kipengele cha marekebisho ya 25 katika kutangaza kuwa DonaldTrump hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Naam,
Naam, Roncliff Odit hapa sasa. Regina, nimengoja uniunge nikaona umenyamaza.
pole, twende kazi.
Asante sana. Kama ulivyokuwa umetaja hapo awali, mimi nipo mjini Kampala, Uganda, ambapo tunakuletea matangazo haya moja kwa moja siku moja tu kabla raia wa taifa hili kuelekea katika debe. Na Rais Yoweri Museveni amethibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii hapa nchini Uganda. Hatua hiyo inakuja baada ya mtandao wa Facebook kuwafungia washirika wake wa karibu. Mitandao ya kijamii imefungwa siku moja tu kabla zoezi la uchaguzi hapo kesho, huku ulinzi mkali ukionekana katika mitaa ya jiji la Kampala na vitongoji vyake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Museveni amelaumu kampuni ya mtandao wa Facebook kwa kufanya shughuli zake nchini Uganda kwa kuegemea upande wa upinzani haikubaliwa hata kidogo. Museveni amesema hayo katika hotuba yake jana usiku kwa taifa kuelekea uchaguzi mkuu hapo kesho siku ya Alhamisi, baada ya kampeni za wagombea wa kiti cha urais kumalizika jana.
Now, the other day, some of the groups, I think it is called Facebook or something like that, decided to block the NRM
Juzi kundi moja, nafikiri linaitwa Facebook, waliamua kuwafungia wafuasi wangu wa chama cha NRM wakiwalenga. Na kwa nini mtu huyu anafanya hivyo?
message senders,
Niliposikia niliwafahamisha watu wangu kuwaonya kwamba kama mnataka kufanya kazi Uganda, toeni huduma sawa kwa kila mteja anayetumia mtandao huo.
targeting them. Why would anybody do that?
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda.
So when I heard about that, I told our people to warn those people, say, please,
Nafikiri serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mengine.
those Facebook and those groups did not respond, I hear. And I'm sure the government has closed the social media.
Rais ameendelea kuwaonya wale wote wanaotaka kufanya vurugu katika zoezi la uchaguzi au vitendo vya udanganyifu na kuwatisha wapiga kura. Amesema kwamba tayari amefanya mkutano na viongozi wa vikosi vya usalama vipo tayari kukabiliana nao.
Ugandans, be confident.
Waganda jiaminini, tuna kila kitu. Uchumi wetu uko imara, jeshi letu liko imara, na uzoefu wa idadi ya watu iko katika mpangilio. Nendeni mkapige kura, hakuna mtu wa kuwatisha. Mtu yeyote atakayejaribu kufanya hivyo, naye tutamwajibisha. Msiende kudanganya, tuna nchi safi imara, ambapo upigaji kura unajaliwa na ambapo kura inaheshimiwa.
Is respected.
Jana wakazi wa jiji la Kampala walishuhudia magari ya kijeshi yanayotumiwa katika uwanja wa mapambano zaidi ya 20 yakizunguka katika mitaa ya jiji la Kampala yakiwa na wanajeshi na kuleta wasiwasi kwa wananchi, baadhi yao kuanza kutimua mbio kurudi makwao, wengine wakifunga biashara zao na kuondoka, huku upande wa upinzani ukidai ni njia ya kuwatisha wafuasi wao wasipige kura hapo kesho.
Watu wetu wagope kupiga ukura kwa usalama, sababu nchi yetu maneno yoyote ya civilian ni maneno ya polisi. Ndio polisi iko na responsibility kwa katiba yetu kuona usalama kwa nchi yetu, sio jeshi. Hiyo maneno wanajileta sababu wanataka watu wagope, sababu kama watu wanaona wajeshi lazima watagopa.
Zaidi ya Waganda milioni 17 kesho tarehe 14 wanapiga kura ya kumchagua rais na wabunge watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5 kufuatana na katiba ya Uganda.
Naam, taarifa yake Isaac Mumena kutoka hapa hapa Kampala. Na kama tulivyokutajia ni kwamba tupo katikati ya jiji la Kampala katika mitaa hapa. Kile ambacho naweza kutajia msikilizaji ni kwamba ni asubuhi, jua linachomoza kwa mbali. Kumbuka kwamba mji wa Kampala ni mji wa vilima vilima, hivyo basi mahali tulipo tuko katika kilima kimoja, lakini kwa mbali naona kilima kingine, jua linachomoza. Lakini kwa sasa katika line zetu tunaye Swaib Ibrahim ambaye ni mwanahabari hapa nchini Uganda. Swaib, tueleze kwanza katika eneo ulipo asubuhi ya leo, hali ya mawasiliano iko vipi? Manake baadhi ya watu wameripoti tatizo la kimtandao.
Naam, Roncliff, niko hapa katika mtaa wa Kibuli ambapo ni baadhi ya viunga vya mji wa Kampala, na kama ulivyosikia katika ripoti yake Isaac ni kwamba mitandao ya kijamii bado imesaliwa kufunga kutokana na agizo la rais.
Na sasa hili linawaathiri vipi wakaazi? Swaib, umezungumza na baadhi, hali yao ya mawasiliano imeathirika vipi?
Naam, Roncliff, kama nilivyokuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi hapa, wengi wao walikuwa na matumaini kwamba huenda watatumia Facebook, WhatsApp na mitandao mingine ya kimawasiliano ili kuweza kuwasiliana katika zoezi hili la upigaji kura, hasa wale mawakili wa vyama vyote katika watakaokuwa katika vituo vya kupigia kura. Lakini hadi kufikia sasa tatizo hilo bado lipo na bado wanakumbana nalo, na hatujui labda baadaye serikali italegeza.
Naam, ndio matumaini ya kila mtu, lakini Rais Yoweri Museveni katika hotuba yake jana amethibitisha kwamba serikali imechukua hatua hii na kwamba hatua hii inalenga kuweza kulinda usalama wa taifa. Swaib, nitakusihi usalie katika laini Swaib, usiondoke. Lakini kwa sasa tunaye mchambuzi wetu wa masala ya hapa Uganda, Kenneth Lukwago, ambaye yupo vile vile katika laini zetu za simu. Lukwago, hatua hii ya serikali ya kufunga mitandao ya kijamii siku moja tu kabla ya uchaguzi, wewe unaizungumzia vipi?
Ni kitu ambaye imetuletea sana kunung'unika kwa sababu hii mitandao ni kitu ambayo watu walikuwa wanatumia kuwasiliana hata na kujadili mambo pamoja na kuwafundisha ama kuwaelezea watu namna ya kupiga kura. Hata wengine walikuwa wana matumaini ya kwamba watatumia hizi mitandao kuonesha kitu gani kinaenda mbele katika vituo vya kupiga kura, na kwa hivyo serikali kuamka mara moja na kusema ya kwamba imefunga hii mitandao ni kitu ambaye naona kwanza ni kinyume cha sheria, tena ni kitu ambaye kinaleta kukiuka kwa haki za binadamu kwa upande wa kutumia mitandao kuongea ama kuzungumza ama kuwasiliana na wenzao. Na kwa hivyo kwa upande wangu naona ni kitu kibaya kwa sababu ukiangalia maelezo ya Rais Yoweri Museveni,
Naam. Lakini Lukwago, nilikuwa naja hapo, Rais Yoweri Museveni anasema kwamba baadhi ya nguvu za mataifa ya nje zimekuwa zikitumia mitandao kuweza kuwapotosha Waganda. Je, huenda ikawa ana ukweli fulani katika tamko lake?
unajua ukisikiliza kama ulivyosikiliza Rais Yoweri Museveni akizungumza, alipata uchungu kwa sababu kuna watu wa chama cha NRM ambao walitolewa katika mtandao wa Facebook. Na kama unajua mtandao wa Facebook uko na kitu ambaye inaitwa community guidelines, yani zile mbinu ambaye zinafaa kufuatiliwa kutumia Facebook. Ukiweka picha ambayo haifai kwenda kwenye mtandao, lazima watakuelezea umefanya vibaya. Na Facebook ilitangaza wazi ikasema hao watu waliotolewa katika mtandao walikuwa wanakiuka, walikuwa hawafuati mbinu hizo za kutumia Facebook. Na kwa hivyo naona tu ni kitu ya mtu mmoja kupata uchungu na kutoa watu wengi katika mtandao, kitu ambacho sio kizuri.
Naam. Asante sana Lukwago, nitakusihi vile vile usalie katika laini zetu. Tutarudi kwako baada ya muda usio mrefu, lakini sasa turudi studio zetu za Dar es Salaam kwa Regina Mziwanda.
Asante sana Roncliff Odit, na endelea kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Taarifa kuhusiana na uchaguzi mkuu Uganda tumekuwekea hapo sehemu maalum ikikueleza yale yanayojiri, yatakayojiri na yapi unayopaswa kuyafahamu. Tumekuwekea katika tovuti ya BBC Swahili. Lakini rais wa Marekani Donald Trump yeye atetea hotuba yake ya wiki iliyopita dhidi ya wafuasi wake, adai ilikuwa sahihi kabisa. Naye Rais Yoweri Museveni wa Uganda akiri kufungwa kwa mitandao ya kijamii nchini mwake, lakini serikali ya mapinduzi Zanzibar imedhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Na mambo ambayo vile vile ungepaswa kuyafahamu kuhusiana na uchaguzi mkuu ambapo timu nzima ya waandishi wa BBC iko nchini Uganda kuweza kufuatilia ni miongoni mwa yule rais ambaye anataka kusalia madarakani miaka 40. Ni nani? Unamfahamu? Lakini yote tisa ni kuhusiana na uchaguzi wa Uganda yanayojiri. Wananchi wanasema nini kuhusiana na kufungwa kwa mitandao ya kijamii? Taarifa hii pia imewekwa hapo kwa utuo, imechambuliwa juu ya kufungwa kwa mitandao ya kijamii nchini Uganda. Raia wataishi vipi? Itakuwa vipi? Lakini yote tisa kumi, kesho ndio siku ya uchaguzi mkuu. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Moja kwa moja ni kuelekeza kwa mwenzangu Roncliff Odit kuweza kuhitimisha mazungumzo na wageni wake.
Naam, asante sana Regina Mziwanda, na kama ulivyotaja bado tupo hapa katikati kabisa ya mji wa Kampala, Uganda. Mahali ambapo hii leo hali ya hewa ni tofauti kidogo na jana. Leo kajua kameanza kuchomoza mapema, hakujaonekana mvua asubuhi ya leo, lakini watu wameamka asubuhi hapa Kampala na pilka pilka zao za kawaida tu wakiwa mitaani. Watu wanaoelekea makazini wameanza kufanya hivyo, japo kama nilivyotaja hapo awali watu si wengi. Sasa tunaye Swaib Ibrahim, mwanahabari ambaye yuko katika vitongoji vya mji huu wa Kampala, anajiunga na sisi. Swaib, tuzungumzie kidogo matayarisho ya uchaguzi asubuhi ya leo. Umepita pita katika mitaa tangia jana, matayarisho yanaendelea vipi kwa ujumla?
Naam, Roncliff, naweza nikasema asubuhi ya leo hakuna pilika pilika nyingi kama ilivyozoeleka katika mtaa huu, na ukipita utakuta kwamba baadhi ya maduka bado yamefungwa, ishara kwamba huenda baadhi ya watu wameshasalia vijijini, wameshaenda vijijini ili kushiriki katika zoezi la kura. Na hapa nimekuwa nikijaribu kuzungumza na wakazi wakinieleza kwa vile yani wanayo hamu ya kupiga kura ifikapo siku ya kesho, lakini bado unaona kwamba hakuna magari mengi, hakuna daladala au maarufu kama bodaboda.
Naam.
Naam.
Bila shaka ni uchaguzi ambao watu wanaosubiri kwa hamu na gamu hapo kesho, lakini wacha nikuulize swali moja Swaib. Nini ambacho kinapaswa kufanywa leo sasa inapohusu tume ya uchaguzi katika eneo ambalo upo? Je, vituo vimeshaanza kufungwa ama hayo ni mambo ambayo yatakuwa yanafanyika leo?
Naam, Roncliff, kwa sasa sijaona vituo vikianza kufunguliwa, lakini tunatumai labda baadaye siku saa zijazo vitaanza kufunguliwa, lakini kesho kwa vile ndio siku yenyewe ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu, tunatumai kwamba tume ya uchaguzi itakuwa tayari imeshaandaa kila kitu na vifaa vya watu ili kuweza kushiriki katika zoezi hili la kura. Lakini ukumbuka kwamba kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa baadhi ya upinzani wakisema kwamba tume ya uchaguzi imekataza baadhi ya mawakala wa upinzani na vile vile wale walioko wa chama cha NRM kilioko madarakani kwenda na simu za mkononi pamoja na wapiga kura pia kwenda na kamera zao katika vituo vya kupigia kura.
Naam. Bila shaka ni sheria ambazo zimetangazwa na tume ya uchaguzi. Masala ya kupiga picha katika eneo la kupigia kura zimekatazwa na sheria zingine. Asante sana Swaib. Wacha sasa nirudi kwake Kenneth Lukwago ambaye ni mchambuzi wetu kutoka hapa Uganda. Lukwago, kwa mtazamo wako, je, tume imefanya kila kitu kufikia leo kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi huu?
Kulingana na yaliyotendeka uchaguzi uliopita mwaka 2016, Kulikuwa kuchelewa kupeleka vitu ya kutumia kwa kupiga kura. Kwa mfano, sehemu zingine hapa mji Kampala zilipata vitu vya kutumia kupiga kura karibu saa 6. Tena katika ukifuatilia sheria, kituo cha kupiga kura nafaa kifungue saa 1 asubuhi, lakini leo hii nimeona tume imejiandaa vizuri na imeweza kupeleka vifaa vya kupigia kura hata kwa wilaya za mbali kwa muda mzuri, na kwa hivyo tunafikiri tutakuwa na shida, isipokuwa kuna kuvuta kamba kwa hiyo sheria ambayo tume imetangaza, na kitu nafikiri inafaa itatuliwe kwa haraka kwa sababu italeta vurugu. Unaona, watu wa upande wa upinzani wanaambia mashabiki wao ama wale ambaye ni watu wao wa kuwapigia kura wasitoke katika vituo vya kupiga kura wakimaliza kupiga kura, na mara tume pamoja na wale wa ulinzi ama polisi pamoja na jeshi wanasema ukishapiga kura uondoke mara moja. Naona ni kitu ambayo italeta vurugu na kutakuwa kutumia nguvu kujaribu kuwaondoa watu kutoka kwenye vituo, kwa sababu watu wanataka kufuatilia yale yatayotokea katika kura ambayo wamepiga, na kawaida hapa ni lazima wakuwe kwenye kituo wakisabua kura.
Naam. Ni kweli ni hali ambayo inaleta mushkil, lakini tume inasisitiza kwamba kwa sasa kutokana na itifaki ambazo zimewekwa za janga la COVID-19 inabidi tu kwamba watu wakishapiga kura warejee nyumbani. Sasa hali hii kwa mtizamo wako inapaswa ishughulikiwe vipi, Lukwago, kwa kifupi tu?
Nafikiri safari tume ingekubali watu wachache ambao wanaweza kuwa wamevaa barakoa pamoja na kufanya kile ambayo kinaitwa kwa Kiingereza social distancing. Ni kitu ambayo niliona watu wagombea wa urais watatu jana waliofanya mkutano wa waandishi wa habari wakisema kutoa hofu na kuogopa ya kwamba kura zitaibwa, wakubali watu wachache wabaki kwenye nje ya kituo cha kupigia kura, alafu watu waweze kukubali ya kwamba kila kitu ambayo kimetendeka kimefuata sheria, na kwa hivyo inapaswa wawe na mazungumzo, yani tuendelee kukuwa na kupiga kura na matokeo ambayo yatakubalika na kila mtu.
Naam. Bila shaka, asante sana Kenneth Lukwago, shukran sana kwa muda wako, na asante vile vile Swaib Ibrahim, mwanahabari kutoka vitongoji vya mji wa Kampala ambao tumekuwa tukisema nao hapa. Kwa ujumla ni kwamba kila kitu kipo shwari, na kama alivyotaja mwenzangu Regina ni kwamba sisi tunaendelea kusalia hapa kukupatia matukio kadri yanavyotokea. Endelea kufuatilia kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com, ambapo pale utapata picha, video na habari zingine za matukio yanayotokea hapa Kampala. Kwako Regina.
Asante sana Roncliff Odit. Ni matumaini yetu tutapata ziada katika matangazo ya DirayaDunia. Kwa sasa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imedhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Akizungumza kwa mara ya kwanza katika maadhimisho hayo ya Januari 12 toka alipochaguliwa kuongoza visiwa hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mapinduzi ya kiuchumi ndiyo yatakuwa majibu ya changamoto zinazowakabili Wazanzibari.
Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika kilimo ili wakulima wetu waongeze tija na kutuondolea utegemezi wa chakula kutoka nje ya Zanzibar, pamoja na kuinua zao la karafuu na mwani. Tunahitaji mapinduzi katika sheria, hali kadhalika mapinduzi katika sanaa na michezo.
Aidha, amesema mapinduzi hayo ya kiuchumi yatawezekana iwapo kutakuwa na mazingira mazuri ya kukuza uchumi.
Ni azma ya serikali yangu kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje kuendeleza uchumi wetu. Lengo ni kuufungamanisha sekta za uvuvi, utalii na uchukuzi kwa kupanua shughuli za utalii. Tunataka kurudisha hadhi ya Zanzibar kama kituo cha biashara cha ukanda wa Afrika Mashariki. Njia ya pili, tunahitaji kuongeza ukusanyaji wa kodi ili tuweze kuendelea na ikibidi kupanua utoaji wa huduma za elimu, afya na nyinginezo.
Ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naam, na kuangazia zaidi taarifa hiyo nimezungumza na mchumi ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame kutaka kufahamu katika kipindi hiki ambacho uchumi wa dunia umeyumba kutokana na virusi vya korona, na ukizingatia kwamba kisiwa cha Zanzibar kimeumizwa pia na hali hii kutokana pia uchumi wake kutegemea utalii, huku kila nchi ikipambania uchumi wake, na nikataka anieleze fikra zake kwamba anakubaliana nami kwamba kazi kubwa inapaswa kufanyika kuweza kufanikisha hilo.
Ni kweli kazi kubwa inahitajika kufanyika, na ndio maana Sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, nia yake na dhamira yake ni kuleta utendaji wa kazi hapa visiwani uwe uboreke, lakini uwe una malengo na malengo yake yanaeleweka ya katika kukuza uchumi wa bluu. Ni kweli
Sasa ukwepaji wa kodi ni tatizo katika nchi nyingi duniani na ubambikiwaji wa kodi kubwa ni malalamiko ya wafanyabiashara walio wengi na hata wengine kufunga biashara kutokana na hilo janga. Kama mchumi unalitazama vipi hili?
Hilo jambo ameliona na ni jambo ambalo amewaengeji watu wa sekta binafsi, na watu wa sekta binafsi tayari wameonyesha kwamba wana utayari kwa mazungumzo yao, wako tayari kushirikiana na serikali na kulipa kodi. Sasa kimsingi sasa hivi serikali pia inaelekea katika upande mwingine wa kuimarisha mapato kwa kuingiza mifumo ya kidijitali ili watu waweze kulipa kodi na zikaweza zikawa zinaonekana.
Sasa Dr. Makame, serikali mpya katika nchi mbalimbali mara zinapoanza kazi zimekuwa zikiainisha vipaumbele vyake katika kumletea unafuu wa maisha mwananchi wa kawaida, lakini mwishowe matarajio huwa ni tofauti. Nini kinahitajika kufanywa ili malengo yaweze kutimia?
Watu lazima wafate utaratibu. Kama kulipotea nidhamu, nidhamu lazima irudi. Kama kulikuwa na watu wamefanya utaratibu wa kufanya ubadhirifu, kutumia rushwa au kutumia vibaya madaraka, basi wale watu lazima wajibishwe.
Ni mchumi na mbunge wa Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame. Na hatimaye shirika la chakula duniani FAO limeonya kuhusu tishio lingine la nzige katika nchi za Afrika Mashariki. Na kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo, kundi kubwa la nzige limeonekana likitokea mashariki mwa Ethiopia na katikati ya Somalia kuelekea kusini mwa Ethiopia na kaskazini mwa Kenya. Shirika hilo linaonya pia kwamba kundi hilo la nzige huenda likasambaa katika maeneo mengine ya Kenya, Tanzania, kusini mwa Sudan na hata Uganda mwezi huu. Hamisi Williams ni kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya, ambaye alizungumza na mwenzangu Leonard Mubali na kumweleza wasiwasi wao wa kuhusiana na nzige hao.
Unajua sasa hii imekuwa trend yenye tunaona kwa miaka miwili sasa, na ile kitu iko hapa saa hii ni kumekuwa na mvua yenye imepita kiasi ile ya kawaida. Sasa imeleta sana foda yenye sasa nzige wanakula, alafu zinazaana hapo. Sasa hii ndio inazi attract kuja pande hii. Ubaya ya pili tena ni mambo yenye inaelekea huko Yemen. Huku sasa kuna vita vita ndogo ndogo hizi za kikabila. Sasa hawaja concentrate sana na maneno ya kucontrol nzige. Sasa hiyo inakuwa ni kama gateway ya Horn of Africa. Nzige kutoka huko sasa Asia, sasa zinaingia Yemen, zinakaa hapo, alafu wanakuwa na holiday juu control haijakuwa ya kazi sana huko. Sasa ndio wanapata cross over Red Sea, alafu zinaingia Horn of Africa.
Naam.
Sasa upepo sasa ile ya southern ikikuja hivi sasa zinazileta pande huu kwetu.
Hofu yenu nini kama shirika la chakula kuhusu uvamizi huu wa nzige hawa katika maeneo hayo mbalimbali ya Afrika? Mnadhani ni nini hasa kinawatia hofu kutokana na uvamizi huu wa nzige?
Ni hali sasa ya chakula kwa region sasa. Juu unajua nzige sasa inakula sasa crops, mimea zenye watu wameshapanda. Sasa ikienea sana na zikiwe swarms bunda kubwa kubwa, unajua sasa zinaweza maliza crops kwa field. Sasa hofu ni janga la njaa zinaweza tokana na hiyo uvamizi wa nzige. Hiyo ndio hofu kubwa sana. Hata ndio sababu tunafanya mikakati tufanye kucontrol kabla haijafikia lengo kiwango kibaya huko.
Naam, kuna hatua zozote ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa sasa ambazo ama mmechukua?
Ndio, unajua sasa hii ilikuwa ni uvamizi la pili. Vile tulipambana na la kwanza, hasa Kenya tulipambana tukamaliza nzige kabisa, lakini bado tulikuwa na focus yenye ilikuwa inasema nzige itarudi juu pande ya Yemen, pande ya Ethiopia na Somalia hawakuwa wamemaliza kazi sana.
Ni Hamisi Williams, kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya, akihitimisha mazungumzo yake na Leonard Mubali. Mwenzangu kule Uganda alikuwa ni Roncliff Odit. Hapa Dar es Salaam nimefanya kazi na Esther Luambano pamoja na Omari Mkambara. Jioni kuna matangazo ya DirayaDunia. Mimi ni Regina Mziwanda.